Mimbar ya Ijumaa.
Kumtafuta ndugu mkamilifu ni kutafuta kisichokuwepo. Cha msingi tu ni wewe kuvumilia yale ambayo unayakosa kwake, lakini kufurahia yale ambayo unayapata kwake. Karibu sana katika Mimbari ya Ijumaa. Kama kawaida, leo tumeibukia hapa mitaa ya Keko. Hapa nimekuja kuwasikiliza wadau, wanajamii wanafahamu vipi kuhusiana na kile ambacho kitazungumzwa katika hutuba ya Ijumaa hii pale Masjidul Anbiya Temeke Wireless na dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Mambo manne ambayo yanasababisha mpasuko kwenye familia.
Kubwa nachoona mimi ni ajira, sawa. Kama ajira itarudishwa hapa, familia itakaa sawa. Sasa hivi mtu anatoka nyumbani kwako unakuja hapa huelewi unachofuata nini, na ukirudi hujielewi. Unafikiri familia itakaa sawa?
Hauna shilingi 10 mfukoni. Kwa hivyo anaona kama mjua kucheza, lakini umeshapambana vya kutosha, lakini hela hiyo umekosa kuipata. Kwa hivyo naona kutakuta tunagombana mara kwa mara, kwamba haujitumi, haujitumi, ndio tatizo inakuwa kubwa, ndio hilo.
Ni mambo ingine kama hivi ya pesa hivi.
Zamani mababu zetu walikuwa wana busara, hawakuwa na elimu wala ujuzi. Kizazi cha sasa hivi tumekuwa na elimu na ujuzi, lakini busara hatuna.
Sasa utakuta kuna utandawazi mwingi, watu wachezea simu, mara hiki, manyimbo za zisizoeleweka. Mpasuko unawezekana kwa sababu watoto huwa wanaiga na mtoto huwa mwalimu anajifundisha kimoja hadi kingine. Sasa ikiwa sisi wenyewe wazazi au walezi wenyewe hatujua maadili ya dini na kwenda vipi, basi mpasuko utakuwa kwenye familia.
Tukaja kuoa na dada zetu wakaolewa. Kwa hiyo kuna maingizo ya familia nyingine, damu nyingine imeingia. Unaona, sasa damu nyingine inapoingia unakuta labda wazee bahati mbaya wakafariki. Zile damu zilizoingia kwa upande wa sisi wanaume, yani wanawake wetu, na upande wa dada zetu ambao ni wanaume zao, wana ule ushawishi wa mali za familia ziuzwe.
Inatakiwa ile mali nyewe muiendeleze mpaka wajukuu wa mzee waikute. Lakini unaweza kukuta katika watu wanne wao au watano, kuna mmoja ana matatizo yake binafsi, mwingine hajielewi, anaweza kusababisha tuuze. Mnapouza ile hela muifanyie lolote la maana. Matokeo yake mnakuta wale walikuwa na nyumba ya ulisi wanauza, wanalala nje au wanapata shida. Lakini kama familia inajielewa, mnamchagua mtu mmoja kusimamia mali ya ulisi, haiuziki mali ya ulisi, na inaweza kukaa mpaka vizazi vingine wakaikuta.
Hayo yalikuwa ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ambao tumeweza kuwashirikisha juu ya kile ambacho wao wanakifahamu kuhusiana na mambo ambayo yanasababisha mpasuko kwenye familia. Lakini kufahamu ukweli zaidi ya hilo ni tukutane katika siku ya Ijumaa katika msikiti wa Anbiya, ambapo dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki ataunguruma pale katika hutuba ya Ijumaa ambayo itabebwa na unwani isemayo mambo manne yanayosababisha mpasuko kwenye familia. Mimi ni Mwana Mali Mashi, nyuma ya kamera ni Abdul Karim Ibn Abdurrahim.
Kishki TV, nuru ya dini yako.